Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji ambaye unatazama siku ya leo. Ni siku ambayo ni njema, nikiwa katika mlima huu wa maombi kama ulivyotangulia kuona mazingira. Uko na mimi mtumishi wa Mungu Eric John Nanyaro kutoka hapa nchini Tanzania. Na siku ya leo nikiwa katika mlima huu, ni siku ambayo nimepata msukumo mkubwa kwa ajili ya kwenda kutamka neno la kuinuliwa kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama, pia wana wa huduma ya Ukombozi Ministry. Nimshukuru Mungu kwanza kwa ajili yako, alafu tuendelee na kipindi hiki cha maombi haya. Mungu uliye hai, mwenye enzi yote, mfalme wa amani, Baba uliyetukuka, ninakushukuru kwa sababu ya wanaonitazama majira haya nikiwa katika mlima huu. Asante mfalme, maana neema yako yatosha. Asante Bwana, maana kila mmoja mmoja anaenda kuhudumiwa na kila mmoja mmoja unaenda kumfungua e Bwana. Kila aliyefungwa unaenda kumweka huru, kila aliyezuiliwa unaenda kumsaidia, kila aliyekwamishwa unaenda kumsaidia. Rapa shete mandorobo koria mandarabasaya. Sante maana neema yako yatosha, Mungu uliye hai. Sante maana neema yako yapita neema zote. Sante maana kwa neema yako kuna mtu unaenda kumbadilisha historia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya ukuu wako, maana peke yako umetukuka. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ni siku ambayo nitaenda kutamka neno kwa ajili yako. Lakini pia nikuambia kwamba ni halali yako kuishi maisha ya baraka, ni halali yako kuishi maisha yaliyobarikiwa. Lakini pia nikuambie kwamba maisha unayoishi, maisha ya mateso, maisha ya makandamizo, sio maisha yako. Unahitaji Mungu akubadilishie maisha. Na katika hali ya uonevu unaopitia sio haki yako. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema ya kwamba utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Sasa haiwezekani uishi maisha ya kuonewa. Hata wewe ambaye kila unachokianzisha kinafia njiani, kila unachokifanya hakiendi, umekuwa ni mtu ambaye unapigwa vita, unakwamishwa. Lakini elewa kwamba kupigwa vita kwa Yusufu hakikuwa chanzo cha kusudi la Yusufu kufa, na wala kupigwa vita kwa Daudi haikuwa chanzo cha kusudi ambalo lilikuwa ndani ya Daudi kufa. Elewa ya kwamba vita unavyovipitia haviwezi vikafanya kusudi la Mungu lilioko ndani yako likafa. Hata kama umekataliwa kiasi gani, hata kama umedharauliwa kiasi gani, elewa bado kama Mungu alikuwa amepanga kukuheshimisha, bado ile heshima iko pale pale. Ni sawa kwamba wanadamu watakupiga vita leo, watakushusha chini leo, lakini elewa ya kwamba ipo siku watakuwa wanakutafuta kwa wema, sio kwa ubaya. Ipo siku ambao vinywa vyao vitakuwa vinatamka habari njema ya kwako, sio kwamba vinatamka habari.